Moja kati ya website maarufu nchini Marekani ya digital imetoa listi ya tovuti ama website ambazo zimetembelewa sana kwa mwaka 2024, yani mwaka jana. Unafahamu kabisa tunaelekea katika nusu ya mwaka 2025. So mwaka jana 2024 kuna website maarufu zaidi ulimwenguni ambazo zimetembelewa zaidi na watu wengi duniani. So kwa leo nitakuletea hizo website tano tu ambazo zimetembelewa zaidi ama zimefunguliwa zaidi na watu wengi duniani. Yes, mambo vipi mtazamaji wa SPN TV? Naitwa Mkasi, karibu sana kwenye SPN TV Digital Mkononi, si ndio itaga DM. So DM bwana, tunamaanisha kwamba digital mkononi. Na leo bwana kwenye SPN TV DM mkononi tuna update kadhaa za upande mzima wa teknolojia. Nitakuja na update tatu pekee ambazo wewe kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii au sio, ama device yoyote ambayo imeunganishwa na internet, basi hapa kwenye Digital Mkononi zitakusaidia kufahamu kile ambacho kinaendelea duniani katika upande mzima wa teknolojia. Kwanza kabisa, moja kati ya website maarufu nchini Marekani ya digital imetoa listi ya tovuti ama website ambazo zimetembelewa sana kwa mwaka 2024. Ya kwanza ni website ya Google. Tunafahamu kwenye Google hapa watu wengi tumekuwa tukiingia kutafuta ama kudownload vitu tofauti tofauti ambavyo huwa tunavihitaji, na hii Google inapatikana dunia nzima. So Google bwana yenyewe kama yenyewe Google imetembelewa imefunguliwa. Kwanza hapa imewekwa sehemu mbili. Ya kwanza ni imefunguliwa na watu, alafu cha pili ni kwamba aliyefungua ametumia au hajatumia. So kuna kategori mbili hapa, waliotembelea hiyo website, alafu kuna wale ambao wametembelea alafu wameitumia katika matumizi yao tofauti tofauti. So Google yuko katika nafasi ya kwanza ambapo imefunguliwa ama imetembelewa na watu bilioni 136, lakini katika watu ambao walitembelea na kutumia ni watu bilioni 6.3. Au sio? Ni website ya kwanza na hii ni takwimu zake. Lakini website ya pili ni YouTube. Wengi tunafahamu tunaweza tukaingia YouTube pale, inawezekana ukasearch kitu lakini usiweze kukiangalia, au unaweza ukaingia tu YouTube ukaangalia kuna update yoyote ambayo imepakiwa kwenye channel tofauti tofauti za pale YouTube. Sasa kwenye YouTube yenyewe kuna nafasi ya pili ambapo kwa watu ambao walifungua tu YouTube ni watu bilioni 72.8, lakini kwa wale ambao walifungua na kuitumia katika matumizi tofauti tofauti ni watu bilioni 3.6. Lakini website ya tatu ni Facebook. Tunafahamu kuna watu wengi ambao wanatumia Facebook na inatajwa kwamba Facebook ya hizi platform za Facebook, Instagram pamoja na X na WhatsApp, basi Facebook pia ipo katika list ya hizo website ambazo zinafuatiliwa ama zimejiungwa ama zimeungwa na watu wengi sana. So hii Facebook ni website ya tatu ambayo yenyewe bwana imefunguliwa na watu bilioni 12.7, lakini kwa watu ambao walifungua na kutumia matumizi yake basi ni watu bilioni 2. Na ya nne ni website ya Wikipedia. Tunafahamu sasa hivi ukitaka kuandika wasifu wa mtu yote ama kutafuta wasifu wa mtu yote maarufu, basi utaingia Wikipedia pale uweze kujua. Mfano rais wa Marekani Donald Trump, ukitaka kujua tarehe ya kuzaliwa, sehemu anakoishi, chama ambacho anatoka, nchi anayoiongoza, basi ukiingia Wikipedia pale utaipata. So Wikipedia ipo katika nafasi ya nne ikiwa imefunguliwa na watu bilioni 6.9, lakini kwenye waliofungua na kuitumia katika matumizi tofauti tofauti ni watu bilioni 1.5. Na website ya tano ni Instagram. Instagram imekuwa ni maarufu kwa watu tofauti tofauti, hata hasa watu ambao ni watu maarufu duniani. So Instagram yenyewe kama yenyewe imefunguliwa na watu bilioni 6.8 na wale ambao walifungua na kutumia kwa mwaka jana ni watu bilioni 1.5. Website ya sita ni ChatGPT. Imekuwa ni msaada kwa watu tofauti tofauti kwenye mambo ambayo inawezekana kwa akili ya kawaida huwezi kuyatatua. So hii website ya ChatGPT imefunguliwa na watu bilioni 4.8, lakini kwa watu ambao walifungua na kuitumia ni watu milioni 566. Na website ya mwisho ni website ya X, zamani ambayo inaitwa Twitter. Hii ambayo walifungua ni watu bilioni 4.3 na watu ambao walifungua na kuitumia ni watu milioni 842. So kwa leo nimeamua nikuletea hizi website saba ambazo kwa mujibu wa tovuti hiyo ya mitandao duniani imetoa kwamba ni website ambazo zimetazamwa ama kufuatiliwa sana kwa mwaka 2024. You never know, labda 2025 hii hizi ambazo nimezitaja hapa zikajirudia tena kulingana na umaarufu wake. So hiyo ni update ya kwanza kwenye Digital Mkononi ya SPN TV. Update ya pili kwa Digital Mkononi ya SPN TV ni issue zima ya WhatsApp. Unafahamu mpaka hivi sasa hii 2025 tangu WhatsApp ianzishwe ama iundwe hii website imekuwa na takriban miaka 16 mpaka hivi sasa. So tangu ilivyoanzisha miaka 2009 mpaka hivi sasa, maana imefikisha takriban miaka 16 ya watumiaji ambao wanaitumia hivi sasa. So katika hii miaka yote 16 ya WhatsApp kumekuwa na upgrade kila itwapo leo. Mfano wakati naanza WhatsApp tulikuwa tunaweza kuangalia tu DP, mtu kachange DP, mtu akawa DP wako kubadilisha kwenye WhatsApp pale. Lakini pia tukahamia kwenye upande mzima wa blue tick, kwamba mtu kimtumia message ukaona kwamba imeonyesha blue tick mbili ama moja, basi message yako imefika. Lakini tukafika katika stage ya kuweza kuunda group kwenye WhatsApp, tupita hiyo stage ya kuweza kuunda group ndani ya miaka 16. Lakini pia tukafikia stage ya status, kwamba unaweza ku upload status yako wewe mwenyewe na mtu akaona kwamba okay, mbali na kuangalia DP basi anaweza kuangalia pia na status, kitu ambacho ameweza kukiposti ndani ya sekunde 30. So mwaka 2025 bwana, imekuja pia update mpya kwenye upande mzima wa WhatsApp kwamba sasa hivi unaweza ukashare status ya mtu mwingine. Mfano wewe ni mtu A unamiliki wa WhatsApp, so ukaview status ya mtu B, wakati una view pale labda ukaipenda, unaweza ukairepost ikaa pia kwenye status yako. Lakini pia wewe ambaye mtu B ambaye mtu amerepost status yako mtu A, una uwezo wa kulock sehemu ya yule aweze kuirepost ama asirepost. So kuna hizo option mbili. Option ya kwanza, mtu anaweza akairepost status yako free, lakini option ya pili, wewe ambaye mwenyewe status ambayo una post unaweza ukaizuia yule mtu A asiweze kuirepost kupitia status yake. So hiyo ni update ya pili leo kutoka mkononi ya SPN TV. So kama unatumia WhatsApp basi kuwa makini zaidi, au sio? So ya mwisho leo kwenye update za Digital Mkononi ni pamoja na YouTube. Unafahamu YouTube siku za hivi karibuni imekuwa na matangazo mengi sana pindi tu unapotaka kutazama video moja kwenda video nyingine. Mfano sasa hivi unatazama hii hapa SPN TV Digital Mkononi, so unapoanza kuplay tu hii video basi labda kuna matangazo yanakuja. So YouTube bwana wamekuja na njia nyingine mpya ambazo itaweza kuleta matangazo zaidi kwa watazamaji kwenye content tofauti tofauti. Mfano sasa hivi wamekuja na kitu kinaitwa Peak Point. Hii Peak Point ni aina mpya ya matangazo ya YouTube ambapo hapa wanakuwa wanafuatilia zaidi na wameweka akili bandia ambayo itafuatilia zaidi kwa watu kuweza kuangalia ni point ipi katika content watu wao wanakuwa wanaiangalia sana. Mfano unatazama hapa labda SPN TV kupitia Digital Mkononi, si ndio? Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 10. Labda kwenye dakika ya 5 pale unahisi ndio kuna content zaidi ambayo umeipenda na unapenda kurudia mara kwa mara kuweza kutazama hiyo sehemu. Basi YouTube ndio pale pale wanakuwa na upload tangazo ambalo wanalo, then wewe ukifika kwenye point ambayo unaipenda zaidi, basi utaona tu hiyo tangazo linaapia pale kwenye hiyo channel ya YouTube. So YouTube wamekuja na hiyo kitu inaitwa Peak Point. So ukiona kwamba bwana, mbona kwenye dakika ya 4 labda na sekunde 30 pale kila nikiplay pale naona matangazo ndio mengi yanakuja zaidi, basi fahamu kwamba YouTube wenyewe wamegundua kwamba wewe mtazamaji ama mtumiaji wa YouTube sehemu hizo ndio unapenda sana kuzitazama, ndio maana wanapenyeza matangazo yao yaweze kupata pia watazamaji wengi. So hayo ni machache tu leo kwenye Digital Mkononi. Mimi naitwa Mkasi, heshima za kutosha kwa kameramani wangu Mr. Noel pale ambaye tulikuwa wote pamoja kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Lakini leo hizi ni tatu tu. Wewe pia unaweza kuniambia kwenye comment hapo chini ya SPN TV ukatuambia ni ipi umeipenda kati ya hizi tatu. Ya kwanza hizo website ama tovuti ambazo ni maarufu zaidi duniani na zimetumiwa sana kwa mwaka 2024, lakini pia hii version mpya ya WhatsApp ya kuweza kurepost status ya mtu mwingine, ama hii version ya tatu ya YouTube kuweka hiyo pick point ya matangazo kwenye channel yako ya YouTube. Ni ipi ambayo umeipenda? Niambie, ni moja, ni mbili ama ni tatu. Naitwa Mkasi, Instagram natumia kama Abasi_Mkasi. Asante kwa kutazama.